Karibuni wote, and I would like to give a good afternoon to everyone. My name is Caroline Talemo, and I will be your hostess for today's webinar. And mjadala wetu wa discussion leo utahusiana na mkataba wa soko ya huria la Afrika, or in English, we would like to say the African Continental Free Trade Area. And today's discussion, we shall be based on understanding the benefits of this free trade area and seeing how it impacts Africa, most especially Tanzania. Kwa hiyo tutaangalia katika vigezo mbalimbali, na ningependa kuwafahamisha kwamba leo tutakuwa na speaker wetu wawili, mmoja kwa majina anaitwa Michael Kayande na mwingine atakuwa ni Evans Exaud. Na kwa sasa sababu Evans Exaud yupo nasi, ningependa kumkaribisha kwa ajili ya kwanza na mjadala wa kwanza. Karibu sana Evans.
Asante sana Caroline. Kwa majina naitwa Evans Exaud. Ni mkurugenzi wa taasisi ya Liberty Sparks ambayo ni taasisi ya kisera na elimu ambayo kwa miaka sasa tangia kuanzishwa kwake tumekuwa tukijikita kwenye mambo ya kisera, lakini pia kutoa elimu kwenye mambo yanayohusiana na uchumi, siasa, lakini pia kijamii katika kutengeneza jamii huru na yenye mafanikio. Sasa mwaka huu tulipata nafasi ya kufanya mijadala mbalimbali ikiwemo tafiti na kuzindua baadhi ya ripoti mbalimbali ikiwepo ripoti zinazohusiana na biashara za mipakani, lakini pia mazingira ya uhuru wa kiuchumi kwa ujumla. Sasa kuhusiana na soko huria, soko huria ama soko huru la Afrika ambalo kwa Kiingereza wanaita Africa Continental Free Trade Area ni makubaliano ama ni project ambayo ilianzishwa na African Union mwaka 2018, lakini ilikuwa ina background huko nyuma, na aim kubwa ni kutaka kufikia malengo ya ama ajenda ya mwaka 2063, kuhakikisha kwamba tuna Afrika ambayo ina uwezo wa kujitegemea, lakini pia kuwa kuna biashara baina ya nchi moja na nyingine, na kutoa nafasi kwa makubaliano, lakini pia huduma na bidhaa mbalimbali kuweza kuvuka na kuhakikisha kwamba nchi zetu za Kiafrika zinaweza kuinvest, lakini pia watu wake wanapata nafasi ya kuinvest, watu wanapata nafasi ya kupata ajira, resources ambayo ni nguvu kazi ambazo ziko very skilled zinapata nafasi ya kuvuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na mambo yote ambayo yanahusiana na intellectual property rights yanakuwa yanazingatiwa na kuwa kuna ule ushindani baina yetu kati ya nchi moja kwenda nchi nyingine. Sasa kama nilivyosema hapo mwanzoni, hii Africa Continental Free Trade Area ina background huko tangia mwaka 1991, lakini mwaka 2021, mwaka 2018, mwezi Machi tarehe 21 nchini Kigali, Rwanda, nchi zilikubaliana kuwa na soko hili ambalo kwa pamoja kwa nchi nyingi mpaka sasa zime ratify, zimesign, lakini na zime ratify. Sisi kama Tanzania tuli sign, lakini mwaka jana mwezi wa tisa tuli ratify. Sasa haya ni makubaliano makubwa ambayo ama ni ajenda kubwa ambayo nchi zetu za Kiafrika zinaenda kunufaika nayo, na ndio maana ajenda ya leo ni kuhusiana na jinsi gani ambavyo sisi kama Waafrika tutanufaika na sisi kama Watanzania tutanufaika. Kuna tafiti ambayo ilifanywa na Rockefeller ambayo ilijaribu kuangalia zaidi ya ama ilipitia watu zaidi ya 2,000 na zaidi ya 77% ya watu hao 2,000 waliagree na kuamini kwamba African Continental Free Trade Area ni moja ya suluhisho la matatizo mengi ya Kiafrika ikiwepo masuala ya umaskini, katika kutatua umaskini, lakini pia kukuza elimu, lakini pia kuchochea ushindani na kukuza viwanda vyetu vya ndani, lakini pia kuongeza ufanisi katika bidhaa ambazo zinatoka Afrika. Sasa unaweza ukachukulia mfano wa nchi kama Rwanda ambayo kidunia ni moja kati ya nchi ambayo inakuwa kwa kasi sana, na ni nchi ambayo imekuwa listed katika nchi ya 143 kati ya nchi 193. Sasa despite the fact kwamba Rwanda imetake hizo initiatives, lakini bado kuna changamoto nyingi ambazo Rwanda zinashindwa kuzisolve kwa sababu tu ya ile udogo wake, lakini pia na position iliyopo. Sasa African Continental Free Trade Area sio tu inaenda ku provide ama kuruhusu watu kuvuka na kufanya, lakini inaestimatiwa uchumi wa Afrika kama GDP, gross domestic product ya Afrika itakuwa mpaka trilioni 2.5 ya dola za Kimarekani, na itaifanya Afrika kuwa nchi ya nane duniani, itakuwa kuifanya Afrika kuwa ya nane duniani katika uchumi unaokua kwa kasi. Na kwa kulinganisha na population ambayo tuko nayo ambayo ni 1.2 billions, hili ni soko kubwa ambalo Afrika inaenda kuli exhaust ama kulitumia katika kuhakikisha kwamba viwanda vya ndani vinakuwa, bidhaa zinakuwa, lakini watu wetu wananufaika. Sasa changamoto ambayo tuko nayo kubwa ambayo bado ipo kwa nchi nyingi ni issue, kwa mfano issue za visa. Kwa mfano kwa sisi wa Tanzania, mfano tukitaka kuja wetu tunaposema tunataka kwenda labda South Africa, it's very easy kwa sababu there's no issue ya visa and all that. Unapotaka kwenda South Africa, it's just wewe na tiketi yako umeenda. Na kumekuwa kuna mahusiano mazuri sana ama kumekuwa kuna manufaiko makubwa sana kwa kwetu Tanzania. Kwa mfano kuna South Africa, lakini kumekuwa na manufaa makubwa kati ya Tanzania na Rwanda na Kenya, Uganda. Kumekuwa kuna hizo movement ya watu, na kutokana na kutokuwepo kwa hizo kesi kama za visa, hizi nchi zetu zimekuwa na manufaa, lakini pia watu wetu wamekuwa wamefanya, yaani wamenufaika sana, especially wakina mama na vijana ambao wamekuwa wakifanya biashara katika maeneo ya mipakani na sehemu zinginezo. Maana kungekuwa kuna uwepo wa visa, maana yake hao watu wasingekuwa wanapata, kutokana na mitaji yao ilivyo midogo, wasingekuwa wanapata nafasi ya kufanya biashara kutoka Tanzania kwenda Uganda ama Tanzania kwenda Kenya na nchi nyinginezo. Lakini changamoto nyingine, issue ya expensive, issue ya ticket, air ticketing. Ni watu wachache sana ambao still wana uwezo wa kuafford kusema nataka leo hii akapande ndege kutoka labda Tanzania kwenda Kenya, ambayo automatically inaweza ika cost zaidi ya 700,000, 800,000. Sasa uwepo wa hizo air ticket, uwepo ambazo ni very expensive, uwepo wa borders controls kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, zimekuwa ni changamoto kwa Afrika katika ukuaji wake ukilinganisha na nchi za wenzetu kama the European Union na watu wengine. Sasa ukiangalia kwa mfano, na hii inapelekea sana biashara za kwetu za Kiafrika kuzorota. Tunaweza ukachukulia mfano wa Kenya ambayo yenyewe inafanya biashara na European Union zaidi ya dola bilioni 1 kwa mwaka, na biashara ambayo inafanya kwa mfano na US ni zaidi ya dola milioni 500. Lakini ukiangalia biashara ambayo inafanyika kwa mfano kati ya Kenya na Rwanda au Kenya kwa mfano na Ethiopia, kwa mfano biashara inayofanyika na Kenya na Ethiopia ni sio zaidi ya dola za Kimarekani 65, 69 milioni. Sasa kwa nini kumekuwa kuna biashara ndogo kati ya nchi zetu, lakini kuwa kuna biashara kubwa ambayo inafanyika kati ya Tanzania ama kati ya Kenya ama kati ya nchi yote ya Afrika na wenzetu? Ni kwa sababu ya hizi restrictions ambazo tuko nazo, uwepo wa taxes kubwa, uwepo wa mlolongo mkubwa, procedures zimekuwa ndefu na vitu vinginevyo. Sasa objective kubwa ya EFTA maana yake moja, kwanza inaenda kutengeneza soko moja la pamoja la Kiafrika ambapo kutakuwa kuna hizo urahisi wa kuvuka wa bidhaa, lakini pia urahisi wa kuvuka wa huduma. Lakini at the same case kutakuwa kuna hizo urahisi wa watu kuvuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa maana ya kwamba watu wetu wanaenda kupata nafasi sehemu ambazo zinahitajika skilled labors ambazo ziko well competent, well competitiveness zinaenda kutumika within Africa. Watu wengi leo hii wamekuwa wakikimbia wanaenda nchi za wenzetu kwa sababu ya urahisi wa kupata kazi, lakini pia urahisi wa kuvuka. Sasa leo hii Mtanzania atakuwa anapata nafasi ya kwenda kufanya biashara labda Kenya, lakini pia Mtanzania anapata nafasi ya kwenda kupata ajira labda Nigeria na nchi zinginezo za wenzetu. Lakini sio tu kuishia hapo, kuna issue ya harmonization ya hizi instruments ambazo zinatumika ndani ya nchi zetu, na kwa pamoja inaenda kuimprove issue ya ushindani wa viwanda vyetu. Maana yake sasa viwanda vyetu vinaenda kushindana ndani ya nchi, lakini pia nje ya nchi. Bidhaa inayoenda kupatikana Kenya unaikuta labda Nigeria, bidhaa ambayo inazalishwa labda Ethiopia inapatikana Tanzania, bidhaa inayopatikana inayozalishwa labda Komoro inapatikana labda Namibia, hivyo hivyo. Sasa umuhimu wa hichi ambacho kitaenda kufanyika kwa maana ya watu kuvuka kirahisi, lakini pia bidhaa kuvuka kirahisi, ile monopolization ya market inaenda kupotea. Viwanda ambavyo vinataka kukua au viwanda ambavyo vinazalisha vinaenda kuongeza ufanisi, kwa maana ya kuhakikisha kwamba inazalisha bidhaa ambazo ni bora zaidi, na manufaa makubwa yanaenda katika mtu wa mwisho ambaye ni mlaji, sisi watu wa hali ya chini ambao tunategemea bidhaa kutoka sehemu mbalimbali. Leo hii tunanunua bidhaa kutoka China, tunanunua bidhaa kutoka Italy, tunanunua bidhaa kutoka Ufaransa. Moja, kuna watu ambao sio kuna watu wengi huwa tunaangalia issue ya quality ama ubora, lakini pia tunaangalia ujazo na vitu vinginevyo. Sasa viwanda vyetu sio tu kwamba vinaenda kutumia hili soko kirahisi, pia zinaenda kutengeneza, kuongeza ufanisi kwa kuhakikisha kwamba inajua nini kinahitajika kwenye market na ni nani ambaye anahitaji bidhaa hiyo na ni kwa jinsi gani ambavyo tunaweza kukua. Lakini hiyo yote inawezekana, moja, ikiwa kwamba tunaondoa hizi waiting times ama muda wa kusubiri kwenye boda zetu. Kwa mfano inakuwa estimated, ina estimatiwa inachukua zaidi ya masaa 97 ukitaka kufanya biashara kati ya nchi zetu hizi, yani wenyewe kwa wenyewe, wakati inachukua masaa 8 tu kwa nchi kwa European Union. Na ukitaka kwa mfano kufanya zile procedure documentation ni zaidi ya document 7.5 kwa nchi zetu za Afrika, lakini ni asilimia 4.1 tu kwa European Union. Number of days ukitaka kuimport products itachukua zaidi ya siku 37 wakati kwa nchi zetu za Afrika, lakini inachukua siku 10 kwa European Union. Average number ya muda ambao unakuwa mtu ana spend kwenye boda katika wakati anataka kuvusha mzigo inachukua zaidi ya masaa 104, zaidi ya lisali moja kwa nchi zetu, nchi za European Union. Mimi nilipata nafasi ya kutembea na baadhi ya nchi za Schengen countries. Unakuta hata ukienda kwenye zile queues za airport, wale wamezipa priority sana nchi ambazo zinazunguka ule umoja wao, na mtu ambaye alipo ndani ya umoja automatically anapata privilege ya kupita kwa haraka, kwa maana ya kwamba wanaamini ule muda wa kusubiri una maana nyingi sana kutoka kwenye mtu anapotaka kuvuka kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Lakini the cost, ukiangalia cost kwa mfano ya kuimport container katika nchi zetu za Kiafrika na nchi za wenzetu, it's very costly unapotaka kuexport one container kwa mfano ni zaidi ya dola 2,037 kwa nchi zetu za Afrika, lakini ni dola 1,042 kwa nchi za wenzetu. Na ukitaka kwa mfano, ukitaka kuexport, ukitaka kuimport sasa a container kwa nchi zetu za Kiafrika zaidi ya dola 2,007, lakini ukilinganisha na wenzetu wa European Union ambayo unakuta ni dola labda dola 1,079 ama na point. Na hii maana yake ni kwamba sio tu inaua biashara za Kiafrika, lakini ni automatically inatupelekea mtu akienda kwenye supermarket zetu kwa mfano, anakuta supermarket zetu zimejaa bidhaa kutoka nje, bidhaa nyingi za kwa mfano Mama Ashura, Mama Ali, Mama nani, kwa mfano crisps, kwa mfano sijui tomato, chili sauce, huwezi kuzikuta kwenye supermarket zetu. Kwa nini? The cost za kuanzisha za kufanya hizo biashara, lakini the cost za kuagiza bidhaa na cost nyinginezo zimekuwa very expensive to the extent kwamba watu wengi ambao ni wafanyabiashara wadogo wanashindwa kumaintain na kuweza kupata hizo nafasi za kupeleka bidhaa hizi kwenye supermarket yetu. So tumekuwa tukiwa consumers wa bidhaa kutoka nje rather than bidhaa kutoka mfano South Africa, kutoka Ghana, kwa mfano bidhaa kutoka labda Cameroon na bidhaa zinginezo. Sasa hizi ni changamoto ambazo automatically sisi wa Afrika tunazipitia, na hii inapelekea uwepo wa biashara ndani ya nchi zetu kuwa ndogo. Na ukiangalia sasa hivi data zinaonyesha ni 17% tu ya biashara ambayo inafanyika within Africa. Lakini ukiangalia wenzetu wa European Union wanafanya biashara kwa 69% wenyewe kwa wenyewe. Ukienda Asia zaidi ya 49% wenyewe kwa wenyewe. Ukienda Latin America zaidi ya 22% wenyewe kwa wenyewe. Sasa by agree na kusign EFTA, maana yake sio tu tunaenda kurahisisha urahisi wa kufanya biashara, urahisi wa kuvuka, lakini pia inaenda kukuza uchumi wa nchi zetu kwa maana ya kuaminiana baina ya nchi moja na nchi nyingine. Na hii inawezekana endapo tukiondoa changamoto ambazo tuko nazo. Kwa mfano, kumekuwa kuna hizo movement za kuimprove infrastructures which is very good, ambayo nchi zetu za Kiafrika zimekuwa zikiwa nazo, lakini ipo haja ya kuendelea kuimprove zaidi, kuhakikisha kwamba infrastructure zetu zinaendelea kuimarika, Tunaondoa huu mlolongo ambao unakuwepo kwenye boda zetu, hizi multiple clearing of stages ambazo ziko, unatoka sehemu moja unaenda unakutana na boda nyingine, unatoka sehemu nyingine unaenda unakutana na boda nyingine, mlolongo wa borders ambazo tunakuta tuko nazo. Na I'm very happy kuona kwamba nchi nyingi za Kiafrika sasa hivi zimeanza kutengeneza one stop center ambayo kutoka nchi moja ukiwa cleared nchi moja, nchi nyingine huna haja ya kuwa cleared. Sasa we need to remove hizo. Bado nchi nyingi za Kiafrika zimekuwa zikiendelea kukumbana nazo, ikiwemo hizo za miundombinu, lakini kumekuwa kuna multiple stages ambazo zimekuwepo kwa hizo za kufanya clearance, issues za infrastructures. Bado nchi nyingi za Afrika hazija adapt ya teknolojia katika kurahisisha urahisi wa kufanya biashara, urahisi wa kucompile, I mean, kucompile zile documents. Lakini kitu kingine, issue za taarifa, bado kuna changamoto ya taarifa kwa nchi nyingi za Kiafrika, na bado kuna issue ya corruption ambayo ni moja ya changamoto kubwa sana ambayo nchi nyingi za Kiafrika zimekuwa zikikumbana nayo ama imekuwa ikipambana nayo katika kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna huo urahisi wa uvukaji, lakini pia urahisi wa bidhaa. So hizi ni baadhi tu ya changamoto ambazo nchi nyingi za Kiafrika zimekuwa zikipambana nazo. Na hii inaonyesha kwamba kuna haja kubwa ya kufanya improvement kwa maana ya kurahisisha biashara, kurahisisha huduma, kurahisisha uvukaji wa bidhaa na vitu vinginevyo. Sasa ukiangalia kwa nchi zetu za Kiafrika, visa bado kuna requirement ya visa, it's one of the things ambazo zinatakiwa ziwe well structured kwa maana ya kuwa removed. Na Afrika kama itatumia nafasi hii, unajua Africa and Africa is very big, na nchi nyingi zinaweza zikawa fixed within Africa kwa maana ya Asia na baadhi ya continent, kwa mfano America na nchi na continent nyingine. Sasa tukiweza kutumia nafasi hii vizuri, nchi nyingi ambazo ziko ndani ya ambazo tunasema ni landlocked countries zinaweza kutumia nafasi hii ambayo Afrika sasa inaenda kutanua in terms ya kutanua soko. Kwa mfano nchi kama Rwanda, now it's one of the growing economy, lakini kwa sababu tu ya the small number of population ambayo iko nayo sasa inaenda kuexpand kwa maana ya kutumia population kubwa ya ukubwa ya Afrika. Na kwa kuagree hili, maana yake tunaenda kupunguza vile hata cost zile za usafirishaji. It estimated more than kufanya biashara kwa mfano within Africa na kufanya biashara na Europe, it's 63% high kufanya biashara within Africa compare na kufanya biashara na wenzetu. Na hii ndio maana tumekuwa na changamoto kubwa sana ya kuwa na wafanyabiashara wengi ambao they are working informally. Na mimi nimepata nafasi ya kuzunguka kwenye hizi boda zetu na nimekutana na baadhi ya changamoto ambazo wafanyabiashara wamekuwa wakikumbana nazo especially kwenye borders. Na ukiangalia, ukienda kwenye boda zetu kule unakuta wafanyabiashara wengi, unakuta labda ni vijana na wakina mama. Sasa it's our expectations now, tunataka kuimprove the capacity ya wanawake katika kusupport ukuaji wa uchumi, na wao ndo wamekuwa wakifanya biashara nyingi za mipakani, na data zinaonyesha kwamba 70% ya wanawake ndio wanaofanya biashara, wanafanya biashara mipakani, lakini pia wanafanya biashara za informal ama biashara zisizo rasmi. Lakini hawa hawa ndio wamekuwa wakikumbana na changamoto mbalimbali. Kwa mfano, nyinyi ni washahidi wa baadhi ya wafanyabiashara ambao walikamatwa, wakina mama ambao walikamatwa, wa Kimasai ambao walikamatwa kwenye boda ya Tanzania na Kenya, na walitakiwa walipe fine. Na kuna baadhi ya mfanyabiashara, kuna mfanyabiashara mmoja ambaye juzi rais wetu Mama Samia alisema kuchomwa kwa vifaranga mipakani haikuwa sahihi. Sasa na huyu dada namkumbuka, alikuwa anaitwa Mary Matia, yeye alichomewa vifaranga vyake mipakani. Sasa kumekuwa kuna hizo harassment za mara kwa mara, bidhaa kupokonywa, kumekuwa kuna violence mbalimbali ambazo wakina mama wamekuwa wakizipitia. Sasa uwepo wa soko huru la Afrika ni suluhisho la sio tu la changamoto, bali ya umaskini kwa nchi zetu za Afrika. Nisimame hapo kwa sasa. Ni kurudishie wewe mwongozaji. Asante.
Ya kwamba it's true kwamba crossborder business imekuwa na matatizo mengi sana kwa watu wanaojaribu kufanya biashara mipakani, na hasa hasa ukiangalia upande wa kina mama, wanasema Wanawake wanaofanya biashara mipakani katika Afrika wako estimated to account for 70% of informal cross-border trade in Africa. Yaani kina mama ndio wengi katika kule kufanya informal cross-border trade. Mara nyingi hawafanyi mabiashara makubwa, wanafanya hizi ndogo ndogo kujaribu kuvusha vitu kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine katika kujaribu kuongeza kipato chao. Lakini mara nyingi wameingia kwenye challenge za kupata violence, wamepata vitu vyao vimekuwa confiscated, kumekuwa na harassment na hata imprisonment as well. Sasa AfCFTA actually ni vizuri tuielewe kwamba ni instrument inayotumiwa na African Union katika kujaribu kufanya hii mipaka tuliyowekewa na wakoloni isitu affect tunapokwenda kwenye biashara. That's the main, main, main vision ya kwamba nchi zetu zimegawanywa kutokana na ile Berlin Conference, partition of Africa kwa ajili ya kufanya ukoloni. That's where we were partitioned. Kwa hiyo tukajikuta kwamba nchi jirani au watu ambao wanafanana kimahitaji wamepatiwa hizi barriers. Hizi mipaka ya nchi imekuwa pia ni trade barriers, kwamba hatuwezi kufanya biashara between a country and another kwa urahisi. Kwa hiyo African Union baada ya kuliona hili ndio wakaanzisha huu utaratibu hii AfCFTA kama namna ambayo tunaweza kuanzisha module fulani ya ushirikiano katika nchi za Afrika tukarahisisha biashara. It's like saying, okay, tumegawanywa kisiasa, tumegawanywa kiitikadi, tumegawanywa kijiografia, tumegawanywa hata kiorientation, kwamba tuna nchi ambazo ni Anglo ambia wanaongea Kifaransa na wengine wanaongea Kiingereza, that can be a barrier. Kuna wengine wanaongea Kireno, that's another barrier. Lakini pamoja na mipaka hiyo, still we can trade like one continent. Tunaweza kurahisisha biashara za mipakani na Afrika ikafanya kazi kama one continent. Ili kufanikisha hili, AfCFTA imekwenda further, ikafikiria kwamba ili kurahisisha inaweza ikatengenezwa software, a system ambayo hii system itakuwa na central place, a headquarters, ambayo hiyo headquarters itatumika kuresolve matatizo yanayoweza kujitokea wakati mfanyabiashara anapotaka kufanya biashara fulani. Sasa naomba tuipate hii big context kwamba kutakuwa na ufanyaji biashara katika Afrika ambao cross border business I mean, ambao uko facilitated na African Union kupitia AfCFTA ambayo ina secretariat yake na itakuwa na headquarters. Kutakuwa na focal points ambazo zitawekwa, kutakuwa na national monitoring committees ambazo zitakuwepo katika nchi za Afrika, na kutakuwa na website inayoitwa tradebarriers.africa. Tradebarriers.africa ni platform ambayo mpaka sasa hivi ipo na inafanya kazi, na hata ukiaccess sasa hivi unaweza kupata baadhi ya vitu kule. Sasa tradebarriers.africa itakuwa inatumika kumsaidia mfanyakazi individual anayejaribu kufanya biashara na amepata challenge kwenye mpaka. How does it work? Unapata information kwamba unaweza kufanya kazi between one country to another, lakini inahitaji ku cross border. Then unapojaribu ku cross border na ile biashara yako una encounter a problem, ukiipata immediately online unakwenda kwenye tradebarrier.africa, unaambia kwamba mimi nasafirisha probably mahindi kutoka Tanzania kwenda Sudan, lakini nimekwama kwenye mpaka probably wa Kenya na Sudan au Uganda na Sudan. Then wale watu kwenye ile network watawainform national focal point ambao wanahusika na masuala ya importing and exporting in a country ambapo umealert kwenye real time. Kwa within that real time, AfCFTA Secretariat ina monitor the process online, na kama ni applicable inakutumia mtu inamappoint mtu anaitwa facilitator ili amfacilitate huyu mfanyabiashara asikwame hapo mpakani for any reason. Then the national focal point wanajaribu kuresolve hii barrier, wana engage their national monitoring committees and exchange information via tradebarriers.africa. Hiyo hiyo wanajaribu kuangalia kwamba how can we resolve this problem. Na wanapokuwa na resolve hiyo problem, module ilivyotengenezwa ni kwamba national focal points wanajaribu ku resolve the non-tariff barrier. If not, the issue could be escalated to AfCFTA dispute. Lakini pia wakikubaliana kuhusu ile resolution na ikikubalika pale pale inakuwa published online ili kumnotify yule trader kwamba tumekwisha kuresolve issue yako and you are supposed to do 1 2 3 4. Then from there the trade is facilitated for the trader who reported the issue for other business opportunities. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba AfCFTA haifanyi tu maneno ya kuzungumza, lakini wanajaribu kuestablish hii hub ambayo itaweza kuwasaidia watu wanao intend kufanya biashara za crossborder, na ndio maana ilikuwa ni muhimu nchi wanachama kwenye AfCFTA kufanya makubaliano, kwa sababu now these are the instruments that will be working in the country kujaribu kuresolve matatizo yanayojitokeza. Tuangalie opportunities ambazo zinapatikana na AfCFTA. Itatuletea opportunities zipi? Let's say kwanza kutakuwa na economies of scale. How? Small and medium sized enterprises, SMEs, zitakuwa well positioned ili ziweze kutap into these export destinations. Mara nyingi sana SME zinajikuta hazina uwezo sana wa kufanya biashara za kuvuka mipaka kwa sababu ya hizi limitations zilizopo. Lakini kama AfCFTA ikikubalika na ikiweza kuwafikia watu walio kwenye small and medium size enterprises, wataweza hawa kufanya kazi na wao watakuwa ndio kama stepping stones for expanding into overseas markets. Wataweza kuexpand mpaka masoko yaliyoko nje ya nchi. Lakini cha pili ni kwamba tariff free access to huge and unified market will encourage manufacturers and service providers to leverage economies of scale. Kwa maanake manufacturers walioko nchini watagundua kwamba kumbe tuna soko kubwa linalotuzunguka, unlike sasa hivi unaweza kuwa una manufacture lakini huna soko, while the neighboring country kuna soko. Lakini namna ya kuaccess soko lililoko kwenye neighboring country can be a problem, kwa sababu probably majirani zetu katika nchi wanaona ni rahisi zaidi kuagiza hizo products nje, mbali ya nchi, kuliko kuziagiza pale ambapo zinapatikana. A good example, Tanzania tunaweza kuwa na mahindi mengi tu ambayo tunataka kuexport, lakini ukakuta Wakenya hawana mahindi ya kutosha, lakini wameshaamua kuchukua mahindi from America or from China or from elsewhere, wakati sisi hapa tuna mahindi. Of course, kwa namna yoyote ile kusafirisha mahindi from Tanzania to Kenya could be cheaper, lakini wakati mwingine anakuwa na high tariffs kutokana na mambo haya ya mipakani ambayo AfCFTA inajaribu kutuambia kwamba we can solve this problem and forge ahead as a continent. Kwa mwisho wa siku, consumers watajikuta wana pay very less for products na services and business ina expand. Kwa maana hiyo, we can hire additional employees na kuongeza turnover za watu wetu katika nchi. So those are the benefits ambazo tunaweza kupata kwa kuiangalia AfCFTA. Tunasema hivi, tunasema AfCFTA inaweza sisi kama Watanzania ikatuongezea national income ikaongezeka between 0.2% and 9.9% ikitegemea type of scenario chosen by the study, namely implementation of AfCFTA with only tariff liberalization, with NTB liberalization and with implementation of I mean TFA. Kwa ukweli ni kwamba tunaweza kufikia mahali tukaongeza pato letu la ndani ya nchi kwa ajili ya kuruhusu biashara zilizoko mipakani. Kwa nini? Kwa sababu tumejaribu kuangalia biashara zinazofanyika ndani ya nchi, inside the business, inside the country, na zile zinazofanyika nje ya nchi. Tutagundua kwamba nje ya nchi there is a lot of exports ambazo tunaweza kufanya na majirani zetu na tukaraise uchumi wetu kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia kwa kufanya hivyo, intra-Africa exports zile ambazo tuta export wenyewe kwa wenyewe, kama tulivyomwangalia presenter wa kwanza Mr. Evans ametuambia kwamba ndani ya Afrika yenyewe biashara ya ndani kwa ndani ya nchi za Afrika iko very low compared na biashara ya Afrika mataifa ya nje. Sasa tunajaribu kuuliza, kama Africa ina export a lot kwenda mataifa ya nje, why don't we do this business among ourselves na tukafanikiwa zaidi? Kwa hiyo inasema kwamba tukifanya hivyo biashara yetu ita increase kutoka ile 17% aliyotuonyesha Mr. Evans, tuna uwezo wa kuexpand mpaka kufikia 77%. Sasa fikiria kama biashara ya ndani kwa ndani ya Afrika ita increase from 17% iliyopo sasa hivi to 77, ina maana tayari bara la Afrika linaanza kuwa dependent lenyewe kwa lenyewe. And this can be a very great, I mean, a breakthrough kwenye uchumi wa nchi zetu kwa kusaidiwa na hii instrument iliyoanzishwa na AfCFTA. Export sector, agriculture, food processing, sabuni, textile, chemicals, paper, glass, zote hizi lazima zitapanda sana kwa sababu all these I'm mentioning to you ni products ambazo 100% consumption kwa nchi zetu zinahitajika. Yaani ni ajabu kama kuna nchi moja ina produce textiles, chemicals, paper, agriculture, food processing, tunatengeneza wenyewe in Africa, alafu we have to export nje au inabidi to import vitu kutoka nje while we can make them from our neighbors. Intra-Africa exports zinatakiwa kuwa increase. Kama sisi hapa Tanzania tunaweza tuka increase kwenda nchi kama DRC, Mozambique, Ethiopia, Egypt, Zimbabwe. Cross modeling studies zinaonyesha kwamba tuna opportunity kubwa ya kufanya biashara. Actually tunayo mifano mingi, lakini ukiangalia sana tunachoweza kuzungumza hapa in general ni kwamba tumekwisha kuona kwamba hii ni opportunity ambayo ni ya muhimu sana kwa nchi zetu za Afrika. The only problem iliyoko hapa ni kwamba ni movement ambayo imeanzishwa, probably haijawa very much amplified, kwa watu katika nchi zetu hawaifahamu, na kwa sababu watu hawaifahamu, they are not geared towards it. Na tunachoogopa ni kwamba at the end of the day, kama wenzetu katika nchi za Afrika wameshaiona hii opportunity na wataitumia, Tanzania will lag on behind. Na ndio maana hatutaki nchi yetu lag behind. Ndio maana tunajaribu kusema how can this thing help us, kama tutaielewa kama Watanzania tutaamka na kuwafundisha watoto na vijana wetu ili waione hii opportunity ambayo inatengenezwa na Africa, inatengenezwa na kusimamiwa na African Union. Africa Union has collaborated with UNCTAD to develop and implement this mechanism. Tangu January 13, 2020, mtu yoyote anaweza akaripoti non-trade barrier to African trade through the AfCFTA NTB reporting, monitoring and eliminating mechanism found in tradebarriers.africa. Kwa hiyo tradebarriers.africa ni platform ambayo iko tayari na inafanya kazi since 13th January 2020. Mind you, this is 2022. Kwa hiyo ina maana hii imeshafanya kazi miaka miwili almost imeshaisha. This platform is working. Lakini our question is, how many Tanzanians have benefited kwa kulogin kwenye tradebarriers.africa na kupata msaada wa aina yoyote? So this is where you can see a challenge lies behind. Kama kuna wenzetu ambao wamechangamkia hii opportunity, definitely they are doing better. A simple and user-friendly website allows traders to report non-trade barriers they encounter when trading with Africa. Governments are then obliged to respond and eliminate the barriers. Hiyo ndio faida ya hii website ambayo imetengenezwa na African Union. Instead of reinventing the wheel, the continental mechanism builds on the success of tripartite NTB monitoring mechanism in Eastern and Southern Africa and a similar private sector initiative by Borderless Alliance in West Africa. Maana yake ni hivi. Tradebarriers.africa iliyoanzishwa sio kwamba yani hawakureinvent the wheel. Tuna wenzetu tayari in Southern Africa ambao walishaanzisha such a mechanism. Kumbuka kwamba nchi za Afrika Kusini zote zilitawaliwa na mtu mmoja. Wale Boers walikamata nchi zote za ile horn ya kule kusini mwa Afrika. Kwa hiyo waligundua kwamba wanataka kufanya biashara between one country and the other, na wakati mwingine ni hao hao, they are in South Africa, they are in Botswana, they are in wako maeneo yote, wanataka kufanya biashara lakini zinakuwa ngumu. Walianzisha system kama hii ya kuweza kusaidia wafanyabiashara mipakani, and it has done so well. Na sio hao tu, hata West Africa kuna Borderless Alliance ambao nao pia wamefanya the same mechanism mipakani na imewasaidia kufanya biashara vizuri sana. Kwa vipi? Kwa sababu wale wa South Africa wameresolve 634 issues na hawa wa Borderless Alliance wa West Africa wameresolve 237 issues in their respective region. Kwa after ikaja na idea kwamba we can uplift this one, tukaiongezea, tukai overscale, ikaifunika nani Afrika nzima na tukaweza kuwasaidia watu kufanya biashara vizuri zaidi. So the key feature of this mechanism is that ina open to private sector. Mtu yoyote ambaye ana register au ana report a non-trade barrier they encounter anywhere in Africa continent anaweza akapata online assistance mara moja. Na baada ya 1 minute online registration process, a user can log in and submit NTB compliant na akisha report. Na namna ya kureport mechanism is very simple. Inasema where are you, where did you experience the barrier, what are the details of the NTB, what products are you carrying, I mean, are you trading on, how are you carrying, can you upload any documentation or pictures to support your case, then click submit. Ukishafanya hiyo inakwenda tayari na inaanza kufanyiwa kazi na ni online, so within a short while unapata majibu yake. Sasa hizi ni opportunities ambazo kama Watanzania tusipozijua na tukazitumia, then we may end up lagging behind, lakini kama tukizijua na tukazifanyia kazi zitakuwa ni nzuri sana. Lakini pia we have some additional issues as well as I wind up, ni kwamba the cost of shipping in Tanzania inawafanya wale exporters wawe less competitive. Tuna hayo matatizo kwamba cost of shipping ni kubwa sana, ametueleza presenter wa kwanza. Lakini pia tuna unpredictable policy and regulatory measures. Kuna vitu vinatokea pia ambavyo vinatusumbua. Bei kwa mfano bei ya mafuta inapopanda abruptly, kuna matatizo yatatupata. Tariffs ziki increase bila utaratibu, kuna matatizo yanatupata. Sasa hivi vitu vikiondolewa, ndio tunasema unpredictable policy and regulatory measures zinaweza zikatunyima biashara.
Lakini pia we have another challenge. Kwa mfano watu walio katika business ya industry, I mean ya agriculture, Horticulture Association TAHA wana report kwamba imekuwa introduced 2% withholding tax from off farm produce sold to the market. Sasa hivi ni vitu ambavyo vinaweza vikasababisha competitiveness yetu katika dunia au katika nchi nyingine za Afrika ikawa na shida kidogo. Lakini pia tunaamini kwamba critical actors such as farmers wataweza kuparticipate effectively katika kuexplore market opportunities ambazo zipo around the countries in Africa. Lakini pia cross-border issues with unpredictable practices faced by cross-border trader or suppliers zinaweza zikamalizika. The bottlenecks zikiwepo zitatufanya sisi bado tusiwe competitive na wenzetu. So actually to wind up niseme tu kwamba economic integration ambition ndicho ambacho kimesababisha hao watu wa AfCFTA wakajaribu kutaka kwamba wafanye kazi hii, ni kutengeneza economic integration ambition ambayo ina inch Africa towards its large economic integration ambition, kwamba tuwe na Africa ambayo ina African Economic Community, ina African Monetary Union na ina African Customs Union, zote zinakuwa integrated kufanya Afrika iwe na urahisi mkubwa sana wa kufanya biashara, kwa sababu tuna hizi other policies or other instruments ambazo zote zinafanya kazi kwa ajili ya kurahisisha ufanyaji biashara katika Afrika. Tunaamini kwamba inaweza ikawa ni jambo kubwa sana ambalo litatusaidia sisi kama Tanzania tukiamua kujoin, I mean, kwa AfCFTA kwa jinsi tunavyojitambua. Actually tunachofikiri ni kwamba stakeholders wanatakiwa kuplay their responsibility wakiwa na determination ku reduce non-tariff barriers na kusustain growing market, ensuring that the quality of our grain meets market expectations. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tunataka kuconclude kwa kusema implementation and mechanism ni lazima iangaliwe vizuri, yani monitoring na implementation yetu katika haya masuala iwe nzuri ili iweze kufanyika vizuri. Na hii sasa ni kazi ya policy makers ambao mara nyingi ni wizara zinazohusika. Lakini pia tunafikiri kwamba we need strong commitment from the government agencies, private and public sectors kwa ajili ya kutengeneza strong partnerships, PPPs, ili kuhakikisha kwamba mambo kama haya hayatupiti tukiwa tumelala usingizi. Lakini pia tunahitaji clear follow up na monitoring of implemented AfCFTA commitment on the elimination of NTBs. Je, AfCFTA wamesemaje na sisi tunafanyaje katika nchi yetu kueliminate hizi non-tariff barriers ili watu wetu waweze kufanya biashara kwa urahisi zaidi. Lakini pia investment in improved infrastructure to harness improvement of the value chain. Katika hili serikali inajitahidi kwa kiasi, kwa sababu tumetengeneza barabara, sasa hivi tunajenga SGR reli, tuna improve viwanja vya ndege. Probably hizi ni namna ambazo zinaweza kusaidia kuongeza infrastructure ya kusaidia biashara za kimataifa zifanyike vizuri, lakini tunaamini kwamba ikifanyika kwa malengo na kwa plan nzuri, we will end up making, I mean, our country competitive katika masuala haya ya AfCFTA, ili tusiweke nyuma wakati wenzetu wetu wa Afrika wanakwenda mbele. Baada ya kusema hayo, naomba kuwashukuru kwa kunisikiliza. Asante sana moderator.
Asante sana Evans, hakika tumepata mengi kutoka kwako na tungependa kujadiliana zaidi na wewe katika kwenye section ya Q&A, lakini kwa sasa ningependa kumkaribisha Mr. Michael Kayende kwa ajili ya upande wa pili wa mjadala huu au presentation hii.
Yeah, asante sana moderator. Yeah, my name is Michael Kiande na niko Liberty Sparks pia, na nataka tukushukuru the past presenter kwa jinsi ambavyo ametupa introduction ya AfCFTA and how it is going to work around. Lakini nadhani nimalizie.
Kwa sababu tumebakiza sio zaidi ya dakika 15, sasa hivi tuko katika session ya maswali na majibu, na tukiwa tunawakaribisha participants kuuliza, mimi mwenyewe nina swali moja kwa presenters wote. Kuna area ya economic integration mmeongelea kwamba wanatakiwa wakae wafikiria on how to help us on what is the way forward kuhusu na masuala ya African Continental Free Trade Area. Sasa mimi nilikuwa nataka kuuliza kwenye nchi tofauti, hasa Uganda, Kenya na Tanzania, kila nchi ina rates zao za taxes pamoja na hizo tariffs kwenye goods ambazo zinakuja ndani ya nchi. Sasa nitaka kujua, je, hii ni kitu ambacho kinaendelea na EAC inaangalia tu au kuna any measures wamefanya Na if so, there's any measures kuhusiana na haya tariff, what are they? Kwa sababu tunahitaji kufahamu kuhusu hilo.
Yes, Carol. One of the moja ya ajenda kubwa ya AfCFTA ni kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna harmonization ya hizo tariff na taxes ambazo zipo, ambazo kila nchi zimekuwa zimejiwekea kwa maana ya mipangilio ya nchi zao. Sasa kwa sababu nchi nyingi zime sign na zime ratify, maana yake zimepewa jukumu la kuhakikisha kwamba zina agree na zile agreement ambazo zimefanyika na baina ya member states. Sasa ni mategemeo yetu kwamba nchi nyingi zitaadapt huo mfumo kwa maana ya na zipo baadhi ya nchi ambazo zimeanza kuadapt huo mfumo mzima wa kikodi, na ajenda kubwa ya AfCFTA ni kuhakikisha at least hizo kodi, kwa mfano kwenye issue za kodi, issue za especially kwenye issue za kikodi zinapungua at least by 10, by 90%. So we only remaining with 10% ambayo ndio itakuwa ina work katika nchi zetu za Kiafrika and not otherwise. Thank you.
Kwa mfano kwa
I think tuna swali kutoka kwa Masako Christian, labda unaweza ukalipitia pia ukaangalia swali la Masako Christian kwenye chat box kuna maswali.
Naona kuna swali kutoka kwa Masako.
Okay, karibu.
Naona kuna swali kutoka kwa Masako. Masako anasema, nikinukuu kutoka kwenye jalada lililowekwa kwenye mtandao wa AfCFTA, kikubwa nilichokiona ni kwamba jalada linaonyesha ukuaji au kazi kuu ya soko huru imezurika sana na swala la ujio wa janga la COVID-19 ambayo range ilikuwa ni 3.4 mpaka 3.9% kwa ukuaji na kudondoka kwa 20% mpaka 30%. Ni kwa nini bado tuna madhara haya na tukijua yameletwa kutokana na janga lisilotokea Afrika? Bado tunatumia lugha zao kwa mawasiliano kati yetu kwenye nia ya kuhuisha soko letu, kwa maana ya lugha ya Kireno, Kifaransa, Kiarabu na Kireno. Je, pia hazina za serikali zinazohitajika kutajwa na kuwekwa wazi kwa ajili ya mikopo. Ni kwa nini tunahitaji kukopa kutoka nchi za bara la nje ya Afrika? Pia kuna mchakato upi wa kuleta teknolojia ambazo zinatajwa na teknolojia za Ulaya? Mifumo yote hii, mfano website, mobile apps na mengineyo ikiwemo hata satellites hatuna. Kwa nini hatuanzi huko kuunda mifumo ambayo itakuwa rafiki zaidi kwa mazingira ya Afrika yetu? Asante na wakilishi. Nadhani swali hili limeulizwa na Masako, na Masako nimeona zaidi ya almost maswali manne. Swali la kwanza ni kudondoka kwa kushuka kwa biashara kutokana na janga kubwa la COVID, na ni yes, kwa sababu nchi nyingi zilianza kujitengenezea mazingira ya kujifungia kwa maana ya kuamini kwamba inapunguza janga la ili janga la uviko 19. Sasa sisi, mimi mmojawapo kati ya activist ambao tunaamini kwenye soko huria, binafsi nilikuwa naamini hakukuwa na haja ya nchi nyingi za Afrika kujifungia, kwa maana ya watu tunaamini individual ni mtu huru, ni mtu ambaye anaweza wakaamua jambo ambalo anaamini ni sahihi kwake. Kwa hiyo nchi nyingi za Afrika zilitakiwa hakukuwa na haja ya wao kujifungia kwa maana ya kutaka kuzuia janga hili. Na mfano mzuri ulionyeshwa na rais wetu wa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Na kama wote tunakumbuka, moja ya nchi ambazo ilikuwa listed, hakukuwa na, siwezi kusema hakukuwa, vilikuwepo, lakini kwa maana ya hakukuwa na changamoto kubwa ambayo watu wengi leo hii wanaiongelea kwa maana ya kushuka kwa uchumi na watu kufa kwa njaa na vitu vinginevyo kutokana na maamuzi ambayo yalichukulika kwa kipindi kile. Kwa hiyo binafsi naona nchi nyingi za Afrika moja hazikuwa na sababu za kuadapt njia ambazo wenzetu walizifata kuhusiana na janga kutoka alikutoka kwetu. Sasa haya ni mambo ya kimagonjwa ambayo ya magonjwa ambayo definitely huwezi kusema kwa sababu ugonjwa hujatoka kwako basi automatically haukuhusu. Na ndio maana leo hii ili uweze kuumwa malaria ni lazima uumwe na mbu ambaye ana vimelea vya hivyo vya malaria. Sasa ikitokea umeumwa, huwezi kusema kwa sababu mimi nimeumwa, vimelea hivi havikutoka kwangu, siwezi kwenda hospitali kwenda kujitibu, wala siwezi kujizuia. Kwa sisi kama Watanzania tulichukua measures zetu, lakini kwa nchi nyingi za Kiafrika ambazo zilichukua measures tofauti, kwa mfano Uganda, mimi ni mmoja kati ya watu ambao tumefanya fundraising ya kutosha kuhakikisha watu wanaoishi kwenye mazingira magumu nchini Uganda, lakini nchini Kenya, kuhakikisha wanapata vyakula, lakini that wasn't the case kwa nchi kama kwa hapa kwetu. Na kuhusiana na lugha, sasa kuhusiana na lugha, aidha tunatumia lugha zao ama hatutumii lugha zao, ni kwa sababu ya historia ambayo pia kaka yangu Kiande ameielezea. Baada ya nchi nyingi za Kiafrika sisi kupata uhuru, tumekuwa dominated kwa maana ya lugha ambazo tuliachiwa. Na sasa leo hii automatically hatuwezi tukasema tunavunja, na ndio maana mchakato wa kwa mfano wa kupromote Kiswahili kwa nchi zetu za Kiafrika bado ni endelevu, ingawa Tanzania kama Tanzania tunaongea Kiswahili, kuna nchi kama Kameruni ambayo wao ndani ya nchi moja wamegawanyika, wapo wanaongea Kifaransa, wapo wanaongea Kiingereza. Sasa kwa hapa kwetu kwa mfano tunaongea Kiswahili. Sasa Kiswahili ni lugha yetu, lakini kwa maana ya lugha ya mawasiliano bado tunaendelea kutumia Kiingereza. Tunahitaji kufanya biashara na wenzetu, na ili tuweze kufanya biashara na wenzetu ni lazima pia tujifunze lugha mbalimbali ambazo wenzetu wanazitumia. Sasa hatuwezi kusema automatically leo hii tutaamka asubuhi tutasema kwamba tutaacha kutumia lugha za wenzetu, lakini pia tunazo lugha za kwetu ambazo tunazitumia. Je, tunawezaje kuzipromote lugha zetu? Na ndio maana Kiswahili ni moja ya lugha ambayo imeendelea kuchanja mbuga sana kwa Afrika yetu katika kurahisisha mazungumzo baina yetu. Sasa ni jambo letu sisi la Waafrika kuamua, je, tunaenda na lugha gani? Maana lugha ni jambo ambalo linatokea tu automatically. Sasa hatuwezi kusema tu kwa sababu hichi ni Kireno na hawa ni Wareno walitutawala, hatuwezi kuacha kuzungumza kwa sababu wao walikuwa ni Wareno. Ni lazima tuendelee kuna mazungumzo, lakini pia sisi kama Waafrika tujiandae na kuhakikisha kwamba tuna labda kama tuna uhitaji wa lugha nyingine, then tuna promote lugha ambazo tunazihitaji. Lakini pia umeongelea issue habari ya mikopo, umeongelea habari ya hazina na kwa nini tunaendelea kukopa. Mimi sio mhubiri sana wa kukopa, lakini pia sio mhubiri wa kodi kubwa. Hichi ambacho tunasema mikopo ambayo nchi zetu za Kiafrika zimekuwa zikikopa ni kutokana pia na demands ambazo nchi zetu zimekuwa nazo. Sisi wa Afrika ni watu wa kudemand, na tunakuwa kila siku tumekuwa tunasema tunahitaji barabara, tunahitaji mahospitali, tunahitaji mashule ambayo most of them tunataka bado yawe bure. Sasa sijawahi kuona sehemu yoyote duniani ambapo you can go and get a free lunch. There's no free lunch anywhere. So serikali zetu zimekuwa zikihangaika kutafuta mikopo kwa ajili ya kutimiza vile ambavyo sisi tunavitaka, lakini reality zimekuwa ni burden kubwa. Kwa mfano tunapochukua mikopo automatically kuna burden ya kulipa hilo deni ambazo zinakuja na riba, na wanaokuja kulipa haya madeni sisi wenyewe, sio labda watu wengine. Sasa yes, tuna hazina za ndani, lakini je, serikali zetu zinajizuia kiasi gani kuhakikisha kwamba hatukopi mikopo kutoka nje, tunatumia fedha zetu za ndani katika kuhakikisha kwamba tunajiendesha, na ni kwa jinsi gani tunaweza kujizuia kuhakikisha kwamba hatukopi sana. Na kikubwa ambacho mimi binafsi huwa naamini, unapokuwa na shilingi 1,000 ukataka kuspend 2,000, automatically utakopa shilingi 1,000 nyingine kwa ajili ya kuongezea ili ifike shilingi 2,000. Sasa moja ni kupunguza matumizi ama kujibana kwenye matumizi ya ndani ili tusiweze kwenda kukopa kwa wenzetu kama kweli tunataka kujitegemea, na hiyo ndiyo njia sahihi ambayo binafsi naiona. Lakini as Tanzania, mimi kama Mtanzania, lakini pia kama Waafrika, lazima tupunguze haya mambo ambayo tunataka yatokee bila uhalisia. Tunaposema tunataka vitu vya bure, leo hii tuna celebrate tunataka elimu bure mpaka chuo kikuu, automatically there's someone ambaye atalipa hiyo hela. Sasa serikali kama serikali itategemea sana kodi kuhakikisha kwamba inawalipia watoto wa maskini labda milioni 50 ama milioni 60 ambao wako Tanzania. Sasa ukitaka tukisema kirahisi, kwa mfano leo tusikope, na mimi sio muumini wa kukopa na sipendi kuona tunakopa, lakini natamani sana serikali ikapunguza spending. At the same time sisi kama Waafrika tupunguze madai ya vitu ambavyo tumekuwa tukivihitaji mara kwa mara ambavyo tunajua haviwezekani.
There's no free lunch anywhere ambapo unapajua. Issue za teknolojia, it's very important for Africa, na nadhani huu ni wakati mwafaka ambapo Afrika imeenda kuungana kwa pamoja. Ziko talents nyingi sana Afrika ambazo zimekuwa hazitumiki Afrika, zimekuwa zikitumika kwa wenzetu. Anapogundulika mvumbuzi wa kitu fulani anapata nafasi nzuri za kwenda nchi za wenzetu. Juzi nilikuwa naangalia kwenye Twitter, na nadhani ni mchezaji mmoja, nadhani ni wa Ufaransa. No, baba yake Mbappe alikuwa anasema mwanangu nilimpeleka Cameroon aende akacheze. Mtu mmoja kutoka Cameroon akaniambia nahitaji kitu kidogo ili mwanangu aweze kucheza timu ya taifa. Lakini automatic akasema Ufaransa wao hawakuniambia nataka kitu chochote, hawakuniambia kama wanataka kitu chochote. Kwa hiyo kunakuwa kuna watu wengi ambao they are skilled in term of they are skilled kwenye mambo ya teknolojia na wana uwezo wa kuzalisha vitu vingi, wana uwezo wa kuproduce vitu vingi, wana uwezo wa kutumika ndani ya Afrika, lakini hawatumiki ndani ya Afrika. Wamekuwa wakikimbia nchi zetu za Afrika, wanaenda nchi za wenzetu. Kwa nini? Ni milolongo ya kuhakikisha wanafanikiwa ni migumu, procedures za kufanikishwa zitakuwa ni gumu, gharama za kuwao kufanikiwa zinakuwa ni ngumu, lakini kuna watu wanaona potential, wanawachukua haraka haraka na kukimbia nao na kwenda kufanyika au kwenda kufanya kazi za msingi kwenye nchi za wenzetu. I think nimekujibu kwa maana hiyo, Masako. Asante sana.
Kuongezea tu kitu kidogo hapa ni kwamba the way we can take AfCFTA ni kwamba tuna a lot of barriers in Africa zinazotufanya maisha yetu yawe magumu. As you say, from the language barrier, from the loans tunazopewa, from the technology problem. Yani tuna issues nyingi sana zinazofanya Afrika iwe chini. Na ukiangalia sana hizi zote zina root back from the colonial time. Yani kwa mfano sasa hivi ukitaka kwenda kufanya biashara Mozambique, utaendaje kuambia wale wa Mozambique walioko vijijini waache kuongea Kireno, waongee lugha zao? Kwa sababu ukienda kule kila mtu anaongea Kireno. Ukiongea Kiingereza hamna anayekuelewa, ukiongea Kiswahili very few people will understand. Tuna shida hiyo. Ukienda Kongo maeneo fulani wanaongea Kifaransa kitupu. Ukitaka warudi kwenye lugha yao ya asili hata hawarudi. Sasa suppose wale watu tunawapelekea Kiswahili, sasa now let's talk Swahili, let's speak Swahili. Yaani utagundua kwamba that's a big challenge. Lakini likewise ndio maana nadhani African Union wameona kwamba probably hatuwezi kwenda ghafla kwenye United States of Africa. Hatuwezi kwenda haraka sana huko kwenye politics. Lakini ukiangalia sana what is politics actually doing? Politics is saving people. Na unawahudumia watu kwenye nyanja gani? Kwenye nyanja za mahitaji yao. And business is the mechanism inayofikisha mahitaji kwa watu. So if we start here kwenye business, tukafanya mashirikiano ya Afrika yawe rahisi through business, then huku kwingine tutafika taratibu. Lakini basically haya mambo matatu, language barrier, masuala ya mikopo hii ya mabenki ya ukiangalia sana mikopo mingi ya IMF na kwingine wanatuletea through their own mechanism. Tumekuwa na COVID hapa, tukalazimishwa tuchukue mikopo ya World Bank tununue na nini tuweze kupata hizo vaccination na vitu kama hivyo. Sasa tunakuta system ya dunia inatuingiza kwenye utegemezi. It's like Africans wameamka wanasema no, no, no. If we do business among ourselves, tutakuwa tumeondoa tatizo. Kwa nini niagize mafuta ya kula kutoka nchi ya nje, nipeleke hela zangu za kigeni, nianze kununua vitu in dollars kutoka nje ya Africa if my neighbor has enough nani oil? Na yale ya kwake ana export raw ili ule akaprocess alafu arudishe Afrika atuuzie. So it's like we are waking up somewhere from slumber. Kwa hicho ndicho nachojaribu kuona kwamba ni kitu muhimu sana. Na Gerard pia kuna kitu amesema akauliza, this growth of business within Africa from 17 to 77%. Anasema hii inafikiwaje? Actually hatujafika, tuko kwenye 17 mpaka sasa. What AfCFTA is trying to do ni kutuambia kwamba tukirahisisha ufanyaji biashara between sisi kwa sisi, we have a potential of reaching 77% business within Africa itself. Sasa my friend, tukishafika 77% biashara inazunguka Afrika, ina maana kutoka Afrika biashara inayokwenda nje ni only 23%. Ina maana we are already becoming a strong continent. Hata lugha zao tukizibwaga, we have no problem. Tukiamua kuachana na Kifaransa, we suffer nothing kwa sababu we have enough business within ourselves kuliko biashara ya nje. Ni sawasawa na mtu mwenye njaa ambavyo huwezi kumtenganisha na bosi wake aliyemwajiri anayempa chakula. But give him enough food, atakwambia kwa yule bwana siendi wala sifanyi kazi. Atakuwa jeuri kwa sababu mahitaji yake ya msingi yamefikiwa.
But forcing him to remain poor always ndicho kinachomfanya awe mtumwa wa language, awe mtumwa wa loans, awe mtumwa wa technology and everything. So we are actually at 17 right now. But 55 countries that have signed a memorandum of understanding to join AfCFTA, tukiamua kuifanyia kazi vizuri, tuka raise our intra-Africa business from 17 to 77, ina maana tumeondokana na ile dependent barrier, tumei break. If we break the dependent barrier, dependency hii hata ya lugha zao, hata ya madeni yao, hata ya teknoloji zao, we can do away with them very, very easily. Na swali jingine ambalo ameuliza Mr. Gerard anasema, je, hizi focal points za AfCFTA, are they government owned or are they, I mean, private firms ambazo zina own? Actually, by just logic ni kwamba hizi haziwezi kuwa owned na individuals, kwa sababu kumbuka aliye sign hii agreement ni ya AfCFTA ni serikali. Serikali 54 za Afrika ndio zimesign hii agreement na ndio zenye mandate na majukumu ya kutekeleza. Sasa kama mfanyabiashara amefika mpakani amepata matatizo na TRA, halafu unarefer kwenye organization ambayo haina mamlaka ya kiserikali, haitaweza kuhandle hizo issues. So I believe this, sijafanya research ya kutosha, lakini I believe hizi focal points zilizotengenezwa na system ya AfCFTA ni lazima ziko kwenye serikali na lazima ziko kwenye watu wenye uwezo wa kutoa majibu, kwa sababu inatakiwa problem ya mtu iwe solved within probably 18 hours nilivyosoma pale. Sasa mtu mwenye uwezo wa kusolve tatizo ndani ya masaa 18 ni lazima awe mtu mwenye authority, and for that matter ni lazima awe ndani ya serikali. Thank you very much.
Karibu, kuna mtu ananyosha mkono hapo, unaweza kuzungumza moja kwa moja naye, imeandikwa Gerard na sio Gerard.
Yeah, ni mimi David Nyaluke, ninafanya kazi hapa Ireland na Proud Made in Africa. Kwa kweli nimependa sana mazungumzo haya na sina swali isipokuwa niongezee tu comment kwamba wawasilishaji wetu wawili hapo Evans na Michael, kwa kweli mmefanya kazi nzuri sana kuamsha mjadala huu, na ambacho naweza nikasema ni kwamba hili jambo la AfCFTA ni jambo la sisi wananchi, kwa sababu mambo mengi yanakuwa yanataka msukumo wa serikali na nini, lakini biashara zinafanywa na wananchi. Kwa hiyo sisi kama wananchi wa Tanzania, wananchi wa Kenya, wananchi wa Uganda, hii ni nafasi yetu kusukuma mambo ambayo yanaweza kutusaidia sisi kuleta maendeleo sisi wenyewe kwa kufanya biashara, kwa kupata faida. Na hii ukiangalia hata wenzetu wa European Union, Umoja wa Nchi za Ulaya, ndivyo walivyofanya hivyo hivyo. Mambo ya siasa wanafanya wanasiasa, lakini mambo ya biashara, ule uchumi unakamatwa na wananchi. Kwa hiyo mambo mengi yanasukumwa na wananchi. Na jambo lingine ambalo naweza nikasema ni kwamba vijana ndio mchukue nafasi hizi. Wengi bado labda tuna ule mfumo wa kizamani wa kuangalia serikali, makazi huko na huko, lakini sasa hivi mambo mengi ambayo yanafanyika katika dunia hii yanakwenda na entrepreneurship, yanakwenda na biashara. Kwa hiyo vijana mchukue nafasi hizi, mkimbie na hiki kitu, na pressure ya kufanya hivi vitu viweze kufanya kazi, yani msukumo hivi viweze kufanya kazi, lazima utoke kwa wananchi ambao ndio mtakuwa wanufaika na ambao mnafaidika zaidi katika huu mfumo. Kwa hiyo nafikiri mimi nyongeza yangu ni hiyo kwamba sasa wananchi, hiyo kitu kimetolewa na serikali zetu, lakini sisi wenyewe tukupe msukumo ili kweli kiweze kuleta faida kwetu sisi wenyewe na kuendelea mbele katika vizazi vinavyokuja katika maendeleo ya nchi zetu. Asante sana.
Nashukuru Evans, kuna swali nasema Tanzania ni miongoni mwa nchi 55 zilizojiunga na hii AfCFTA. Unaweza ukasoma swali hili kwenye chat box alafu ukatoa majibu kwa ufupi, wakati huo kuna watu watatu wamenyosha mikono wa mwisho.
Nimesoma swali la Rajab ambalo kuna mpango gani wa kushirikiana na serikali kufikisha elimu hii kwa watu au serikali haionyeshi ushirikiano? Bado sipati jibu, maana kuna wakina mama wafanyabiashara mipakani na hawana smartphone. Je, kuna mpango gani wa kuwafikia wale? So sisi kama taasisi tumeendelea kufanya kwa nafasi na tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu sana na serikali katika kuhakikisha kwamba elimu hii inafika kwa mapana, na tumekuwa tukitoa elimu hii mavyuoni, Na ni mategemeo yetu kupitia wanavyuo ambao kwenye likizo kama hizi za mwezi wa 12 wanaenda kule majumbani kwao, wengine wanatoka huko huko mipakani, watafikisha ujumbe huu, kwa sababu hili sio jambo la kuliletea mzaha ama ni jambo ambalo tunatakiwa kulichukulia lightly. Ni jambo la msingi sana. Nchi zetu ama nchi za wenzetu tayari zimeshaanza ku take step ahead kuzalisha bidhaa ama kutengeneza bidhaa. Juzi nilikuwa namsikia waziri wa viwanda na biashara kwenye maadhimisho ya siku ya taasisi binafsi akisema Tanzania inajiandaa kupeleka bidhaa zisizopungua 8 kwenda kwenye soko huru la Afrika. Sasa ni kwa namna gani ambapo vijana tunaenda kutumia nafasi hii kuhakikisha kwamba tunapata ama tunapeleka elimu ya kutosha kwa ndugu zetu kule mikoani, ndugu zetu kule majumbani, waweze kupata taarifa hii. Sisi kama taasisi tunaendelea kuhakikisha kwamba tumejikita katika maeneo hayo ya kutoa elimu, lakini pia zipo nguvu za serikali, na sitaki kuongelea upande wao kwa sababu mimi sio msemaji wa serikali, lakini tumekuwa tukiendelea kuengage na serikali na tumekuwa tukitamani kila siku serikali iweke mkono wa ziada kuhakikisha kwamba watu wengi wanapata elimu ya kutosha. Maana hili jambo linategemea sana willingness ya serikali zetu katika kuhakikisha kwamba tunafikia malengo kama taifa. Bila wao kuweka nguvu na kuchochea ukuaji ama uelewa wa elimu hii, lipo janga kubwa ambalo linakuja nyuma yetu, ambayo Watanzania wengi watakuwa hawajajiandaa kulipokea soko, afu soko limeshawafikia. Mfano halisi, wenzetu kwa mfano wa Kenya, nilikuwa namsikia pia Rais Ruto alipokuwa nadhani alikuwa ni Marekani, alikuwa anasema sisi kama Wakenya tumeandaa watu wetu kwenda kwenye soko la dunia, kwenda kufanya kazi katika sehemu yoyote duniani. Tumewapa elimu ambayo wao wanaweza kwenda kuwa competitive enough kwenda kwenye soko la dunia. Je, sisi wa Tanzania tunajivunia nini? Tuna watu ambao wako tayari kwenda kwenye soko la Afrika? Tuna nini ambacho tunaenda kukiuza kwenye masoko ya Afrika? Tutegemee Watanzania wengi wa kwenda kufanya Botswana kazi Botswana, Mozambiki, Malawi na sehemu nyinginezo, ama tutegemee hao watu kutoka nchi nyingine kuja kufanya kazi katika nchi zetu? So ni mpango mkakati ambao kama taifa tunatakiwa tuufanye na tuweke sawa kabisa kuhakikisha kwamba Watanzania wengi wananufaika na jambo hili. Sasa ni wazo langu, lakini pia ni pendekezo kwa serikali kwa ujumla kuhakikisha kwamba elimu hii ya AfCFTA ama soko huru la Afrika linawafikia watu wengi. Wizara ya Viwanda na Biashara ina kazi kubwa sana ya kuhakikisha elimu hii inafika, sio tu kuishia kwenye haya mambo ya kawaida, haya mambo ambayo yanahusiana na ukusanyaji wa kodi, lakini pia ijikite katika kutoa elimu ya kutosha kwa kuandaa Watanzania kuendana na soko hili la Afrika. Nadhani nitakuwa nimejibu, Jay.
Yes, nashukuru Evans, lakini tusikie kwa kumalizia kwa dakika 7 zilizobaki. Karibu Mohamed.
Asante sana. Samahani kidogo niko kwenye mihangaiko, lakini niko na swali la msingi, lakini nadhani Mr. Rajab amenisaidia kuuliza na limejibiwa ipasavyo, lakini nijaribu kuongezea katika majibu hayo au la nitoe ushauri, kwa sababu watu wengi sana naona kuna mwamko wa kiasi fulani, hasa katika maeneo ya majiji makuu kama Dar es Salaam na majiji mengine, lakini kwa zile remote area inakuwa kidogo, naona mwamko wake unakuwa ni mdogo, kwa sababu watu wengi hawana hizi access za kuwa na smartphone. Na kaka Evans amelijibu vizuri sana hilo, kwa sababu ya hizi semina ambazo zinakuwa zinafanyika kwa wanavyuo ili kwenda kufikisha ujumbe. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuendelee kukeep event nyingi zaidi, na si tu katika maeneo ya mijini, basi tujitanue mabawa zaidi mpaka maeneo ya ambayo hayawezi kufika, ambao watu wanakuwa wana access ndogo ya kuwa na vitu kama smartphone na vitu ambavyo vinamwezesha kupata taarifa kama hizi, sababu naamini ni wako wengi sana ambao bado hawana mwamko juu ya hili swala kuhusiana na masuala ya free trade in Africa, kwa sababu naona kuna watu wengi ukimuuliza unaijua AfCFTA, anakuwa bado ana kigugumizi no, na hili lilidhihirika zaidi tulipokuwa tunafanya event ya iliyofanyika CBE pale, asilimia kama 98 kama si 99 walikuwa hawajui AfCFTA. Kwa hiyo hii bado inaonyesha kwamba tunahitaji tufanye juhudi zaidi za kuweza kufanya event nyingi zaidi ili kuwezesha kila mmoja aweze kufahamu na ujumbe uweze kufikia, kwa sababu naamini itakuja kuwa nyakati tumechelewa, soko huria limeshaingia, lakini bado hatulijui soko huria lina maana gani, itakuwa bado haina maana. Kwa hiyo tujitahidi katika uwezo wetu kwa huu muda tulionao, tujaribu ku keep event nyingi zaidi ili kuweza kufikisha ujumbe mbali zaidi. Kwa hiyo nafikiri mimi kwa ushauri wangu ulikuwa ni huo, lakini Mr. Rajab ameuliza swali la msingi kabisa ambalo hata mimi nilikuwa naniumiza kichwa, lakini naona limejibiwa katika mwafaka wake. Asanteni sana.
Okay, tunashukuru Mohamed kwa contribution yako. Wakati tunasubiri Evans pamoja na Kiande waende kufinalize kwa dakika mbili mbili, tunaomba Evans na Kiande mpitie swali la James Tumaini, mtajibu wakati huo pia. Lakini kwa sasa hivi tusikie kwa mtu mmoja ambaye amenyosha mkono hapa, jina lake halionekani, basi naomba uzungumze kwa dakika moja, then tutawaachia Evans na Kiande waweze kufinalize. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Ramadhani Shabani. Naongea hapa nikitokea Uturuki. Nashukuru nafasi hii kwa maana kwamba nilikuwepo katika conference ya kwanza kabisa ya Riba tulioifanya UDSM kwa mara ya kwanza kipindi taasisi inaanzishwa na Bwana Evans, nadhani Evans anakumbuka, na tulishiriki pale mambo mbalimbali, na nashukuru pia leo kupata nafasi hii ya kushiriki kwenye hii kongamano. Mimi kwa upande wangu katika kuangalia hizo faida za soko ninapata changamoto moja kidogo hapo kwamba je, sisi kama Tanzania tunaenda pale kwenye soko tutaenda tukiwa ni kama wauzaji au wanunuaji? Kwa sababu pamoja na changamoto zote tulizonazo Tanzania za barriers kwenye trade na kila kitu, lakini je, production yetu sisi inatosha kwenda kuuza katika soko? Kwa sababu gani? Mimi niko Uturuki hapa sasa hivi, na Uturuki ni soko kubwa kwa Afrika sasa hivi. Wafanyabiashara wengi wa Tanzania wanakuja hapa Uturuki kwa ajili ya kuchukua bidhaa zao, hasa nguo. Na ukiangalia viwanda vinavyotengeneza hizi nguo, si viwanda kwa maana viwanda, ni fundi cherehani wa Uturuki ambazo hata sisi kwa Tanzania wapo. Lakini je, kama tunategemea kununua nguo kutoka Uturuki kiasi kwamba sisi tunachozalisha Tanzania pale hazitutoshi sisi wenyewe hadi twende tukanunue nguo Uturuki, je, tutaweza sisi kuzalisha bidhaa au ni bidhaa gani ambayo sisi tunayo tunaweza kwenda kuuza katika soko la kimataifa, au tutaenda kule kwa ajili tu ya kuwa customer ya bidhaa za watu wengine? Mimi swali langu ni hilo tu.
Shukuru sana Ramadhan kutoka Uturuki. Nafikiri sasa swali lako linakwenda kujibiwa moja kwa moja na Michael Kiande pamoja na Evans ambao pia wanakwenda kujibu swali la James. Karibu sana Evans, kisha Michael Kiande atafuata ama.
Asante. Kwanza nimefurahi sana kusikia kwamba umejoin na sisi, na moja kwa moja nielekee kwenye ninachokifahamu kuhusiana na uzalishaji wa bidhaa ambazo aidha Tanzania inaenda kuwa soko ama Tanzania inaenda kuwa wazalishaji wa bidhaa. Haya ndio tulikuwa tumeongelea tangia mwanzo. Je, tunajiandaa kwa kiasi gani kwenda kwenye soko hili la Afrika, na ni bidhaa gani tunapeleka kwenye soko la Afrika? Sasa hatuwezi kuendelea kujifungia kwa maana ya kama taifa, maana there is no way tukaendelea kuwa hivi miaka yetu, miaka nenda rudi. Ipo namna, ipo siku ambapo lazima tutajifungua, kwa sababu sisi tukisema tunajifungia bado tunahitaji kukuza biashara zetu. Wapo wafanyabiashara wanataka kupeleka bidhaa nje. Tukisema Tanzania inajifungia, Uganda atasema inajifungia. Na mfano mzuri ni ile confrontation ambayo ilikuwa inatokea kati ya Tanzania na Kenya, then at the same case Tanzania na Uganda. Tanzania walitufungia wakasema hatupokei mahindi na wao wakasema nani, Kenya walisema hawapokei mahindi na sisi tukasema hatupokei bidhaa kutoka Kenya. Kilichotokea wote tunakifahamu, sio tu wafanyabiashara na wakulima wetu walipoteza mitaji yao, walipoteza bidhaa zao, lakini pia watu wengi walipata changamoto, especially wazalishaji. Sasa Tanzania tunatakiwa kujiandaa, maana yake vipo viwanda vidogo vidogo hapa ndani, tunaviwezeshaje kukua kwenda kwenye viwanda vya kati na hata viwanda vya juu. Na viwanda kama ulivyokuwa unaongelea mfano, wapo mafundi cherehani hapo Uturuki ambao wanazalisha bidhaa ambazo perhaps zinatoka Uturuki zinakuja Tanzania. Je, mfanyabiashara ama fundi cherehani wa hapa kwetu anaweza akazalisha bidhaa ya kwenda Uturuki? Swali ni tunamwezeshaje huyu mtu kuweza kuzalisha bidhaa ambayo inaenda Uturuki? Nilipata nafasi ya kuhojiana na baadhi ya wafanyabiashara ambao wanazalisha bidhaa hii ya batiki, na moja ya changamoto, wanazalisha batiki nzuri sana na nguo nzuri sana, lakini wanapofika kwenda kuuza kwenye masoko Ndipo changamoto inapoanzia. Wanaambiwa wanahitaji kuwa na barcodes, wanahitaji kuwa na vitu vingi vingi, zile requirements za wao kuweza kuuza kwenye masoko ya dunia. Sasa sio kwamba hatuwezi kuzalisha hapa kwetu, tunazalisha, lakini changamoto inayokuja, tuna uwezo wa kwenda kutoka mpaka wetu wa Tanzania kwenda mpaka wa nchi nyingine. Je, tuna meet criteria za kuchukua bidhaa hapa kupeleka Uturuki? Hilo ndo swali ambalo tunatakiwa tujiulize. Sasa wenyewe tunatakiwa kuifanya. Moja ya kurahisisha uzalishaji wa kurahisisha utumaji wa bidhaa, maana yake na pia kurahisisha gharama za uzalishaji. Vitu viwili vikubwa: gharama za uanzishaji, gharama za kuendesha, gharama ambazo zinatumika katika kuzalisha bidhaa na gharama za utumaji wa mizigo. Tukiweza kufanikiwa hivyo, Tanzania ina uwezo wa kupeleka vitu vingi kwenye soko la Afrika na sio tu kuwa watumiaji wa bidhaa kutoka nchi nyingine za Afrika. Nadhani nitakuwa mimi nimejibu kwa
Nashukuru, nadhani umejibu alivyosema yule mchangiaji aliyoko nje ya nchi kwamba ni inatakiwa iwe ni ya wananchi wenyewe. And most unfortunately ni kwamba Watanzania wengi hawana habari na hii kitu, na nadhani mwenye mandate, I mean mwenye jukumu hasa la kuwaeleza Watanzania ni wizara yenyewe. Sasa sisi kama shirika lisilo la kiserikali la Liberty Sparks tumeona kwamba this is an opportunity na tunaitumia kuwaelimisha watu tukiamini kabisa kwamba watu wakipata elimu ya kutosha tutatake advantage ya hii space, na kwa hiyo wakati opportunity tunazo and we are very rich in resources ambazo tunaweza tuka capture hiyo space na tukafanya vizuri zaidi. So kuna mambo mengi ya kufanyika, lakini as we continue to educate our people na tunapoenda kushirikiana na kufanya forum kama hizi za kujaribu kushare hapo ideas, ndipo pia tunapopata new challenges na kujifunza mambo mengi zaidi, and I hope together we will achieve something in this particular move. Kwa hiyo nashukuru sana kwa presence yenu na kwa kushiriki kwenu, na ninaamini kabisa kwamba haya yote mliyozungumza yanatuongezea sisi vitu vya kuweza top points za kuweza kuemphasize tunapo engage na serikali na tunapoongea na makundi mbalimbali ya watu ambao ni beneficiaries katika AfCFTA. Asante sana.
Tunashukuru sana Kiande na Evans, tungetamani kuendelea na kujifunza zaidi lakini kwa sababu ya majukumu mengine ambayo tunayo na kwa sababu ya muda, nafikiri tunaweza tukaishia hapa, lakini huu sio mwisho wa webinar hizi. Tunakuwa na webinar kila mwezi, ni mwendelezo. Kwa hiyo unaweza ukawa na join from time to time kwa ajili ya kujifunza zaidi, si tu kwa ajili ya AfCFTA, lakini pia na kwa issue zingine ambazo zinahusu masuala ya uchumi na biashara. Nashukuru sana kwa muda wenu, na kufikia hapa ndo tumefika mwisho. Bye bye.